Daa rabbahu wa ahadahu, kumuomba bwana wake na kuwekeana naye ahadi, kumwahidi bwana wake yani. Faqala, akasema, ayuma rajulun sababtuhu au la'antuhu faj'al dhalika lahu zakatan wa rahma, mtu yoyote niliyemtukana au niliyemlaani, ijalie hiyo kuwa ni rehma kwake na ni utakasho, ijalie ni utakasho na ni rehma, wa salatan, na ni swala, yani ni kumtakia maghfira au kumwombea kheri, wa tahuran, na ni kitakasho, wa qurbatan tuqarribuhu biha ilaika yauma alqiyama, na mjalie kuwa ni kikurubisho ambacho utamkurubisha wewe kwa kikurubisho hicho siku ya Kiyama. Hii ndo hadithi ile iliyopita pale nyuma. Wa raghbatuhu lirabbihi an yaj'ala sabahu wa lanahu lahum rahmatan bihim, na kutaka kwake Mtume sallallahu alayhi wasallama kwa bwana wake kujalia kutukana kwake. Hii jana tulipita kana kwamba ni kutukanwa yeye, sio? Hii imedhifishwa kwa faili sabahu, yeye Mtume kumtukana, yani kumsema mtu vibaya, wala nahu, na yeye Mtume kumlaani mtu, lahum, kwa hao watu wake, kujalia kuwa ni rahma. Kwa hiyo yote yule ambaye Mtume swalla salama atamtamka sivyo, basi iwe hiyo ni rehma kwake yule mtu, atakaswe na tabia zisizo nzuri. Inawezekana hii ayuma rajulin sababtuhu au la'antuhu, hii ikawa ni shakku minar rawi. Ima alisema ayuma rajulin sababtuhu, mtu yote nitakayemtukana, au alisema ayuma rajulin la'antuhu, mtu yoyote nitakayemlaani. Kwa hii ni dua kwamba ulimi wake Mtume ukimtamka mtu sivyo, iwe ile ni kitoharisho cha mtu yule kutoka kwa Mwenyezi Mungu, amtakashe na tabia zisizofaa, na iwe ni rehma kwake kumtoa katika adhabu. Umeelewana eh? Anaendelea kusema walamma kadhabahu qaumuhu atahu Jibril, na zamani alipomkadhibisha Mtume sallallahu alayhi wasallam jamaa zake, alimjilia Mtume Jibril. Faqala lahu, akamwambia, inna Allaha qad sami'a qawla qaumika laka, aka Mwenyezi Mungu amesikia neno la jamaa zako wanavyokusemea wewe wanavyokusema na kukwambia mchawi, mshairi, kadha na kadha, eh? Yote Mwenyezi Mungu ameyasikia. Wama raddu alaika, na kile walichokurudishia wewe ulipowalingania majibu yao kwako, majibu yao waliokujibu Mwenyezi Mungu ameyasikia. Waqad amara laka malaka aljibali, na hakika amemwamrisha kukusikiliza wewe malaika wa majabali, litaamurahu bima shita fihim, umwamrishe kile unachokitaka kwao. Malaika wa majabali umwambie kwamba bwana hebu ling'oa hili Uhudi hili kawabandike nalo kichwani ile. Naelewana eh? Akitaka atakavyo yeye amrishe tu eh? Fanadahu malakul jibali wasallama alayhi, akamlingana Mtume sallallahu alayhi wasallam malaika wa majabali na akamsalimia. Waqala murni bima shi'ta, akamwambia Mtume sallallahu alayhi wasallam, niamrishe utakalo. Wa in shi'ta an utbiqa alayhim al-akhshabain, ukitaka nifidikize juu yao akhshabaini. Hii akhshabaini Ni majabali Ni jabal wa Abi Qubaisi na jabali ambalo liko katika mukabala wake, huenda ikawa ni jabal la Qu'ayqian, ndio jabali mukabala wake. Kwa bwana, kama itakuwa wataka nichukue hili na hili niyafinike juu yao, umeelewana eh? Au yafunge yaje yawabane katikati, ili toke kule ili toke kule, aje yawabane katikati eh? Ni vile utakavyo tu, wasemaje? Qala an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, akasema Mtume sallallahu alayhi wasallam, bal arju an yukhrija Allahu min aslabihim man yabudu Allaha wahdahu wa la yushriku bihi shay'a, bali mimi nataraji kutoa Mwenyezi Mungu katika migongo yao atakayemwabudu Mwenyezi Mungu hali ya kuwa peke yake, wala wasikishirikisha naye kitu chochote. Natarajia humo watatoka waumini. Kwa usifanye hivyo, ndo maana yake. Warawa Ibn al-Munkadir anna Jibril alayhi salam qala lin-nabii sallallahu alayhi wasallam, na amepokea Ibn al-Munkadir kwamba Jibril shika juu yake amani alimwambia Mtume sallallahu alayhi wasallama, inna Allaha ta'ala amara as-samaa wal arda wal jibala an tuti'aka, hakika Mwenyezi Mungu hali ya kuwa ametukuka ameamrisha mbingu na ardhi na majabali kukutii wewe. Fakala uakhiru an ummati, Mtume akasema na uchelewesha ummati wangu, la'alla Allah an yatuba alaihim, huenda Mwenyezi Mungu akawakubalia toba, au huenda Mwenyezi Mungu akawawafikisha kutubia. Umeelewana eh? Huenda Mwenyezi Mungu akawawafikisha kutubia. Taba ala ni Mwenyezi Mungu kubali toba eh? Lakini kama hapa inaweza ikawa kwa maana ya kuwafikisha toba eh? Kama ile katika kule akiwazungumza wale watu watatu wale walioacha kwenda katika vita vya Tabuk eh? Thumma taba alaihim liyatubu, si ndio alivyosema pale, au mfano wa hivyo, lakini kuna taba alaihim liyatubu kama hivyo eh? Kwamba kawafikisha toba ili watubie. Ndio hapa sasa kwamba huenda Mwenyezi Mungu akawafikisha hawa wakatubia, lakini kwamba hii hadithi ni mursali eh? Sasa tunaona Mtume sallallahu alayhi wasallam namna gani alivyokuwa na watu wake. Kama ingekuwa ni mimi na wewe, mtu anakuambia muongo, hasira zake, halafu unakuja kuambiwa he, waona nimfanyeje huyu? Yaani tena huyu kaekewa kabisa na adhabu za kufanyiwa. Hivi unaona tukachukua jabali tukawabandika nalo, au majabali tukayafumba. Sema waacheni bwana, watapatikana, waweza patikana watu watakaomcha Mungu. Sasa kwani hawa watu wahusu nini? Mpaka huko wajepatikana wakazi gani? Ikiwa tayari mtu ushatukanwa, ushaambiwa haya na yale eh? Lakini Mtume sallallahu alaihi wasallama ni raufur rahim. Sasa basi bwana, waacheni hawa wenyewe wenda wakatubia, na kama wasipotubia wao pia tuweza pata watu wazuri humu. Unaelewana eh? Qalat Aisha, amesema Bibi Aisha radhiyallahu anha, ma khuyira Rasulullah sallallahu alayhi wasallam baina amrayn, hakukiarizwa Mtume wa Mwenyezi Mungu sallallahu alayhi wasallam kati ya mambo mawili, illa ikhtara aisarahuma, ila huchagua jepesi lao. Waqala Ibn Mas'ud radhiyallahu anhu, kana Rasulullah sallallahu alayhi wasallam yatakhawwaluna bilmaw'izati makhafata saamati alaina.
Alikuwa Mtume sallallahu alayhi wasallam akitupatiliza kwa mawaidha, kwa kuogopa kukimwa, juu yetu sisi, akituogepea hilo la kukimwa. Maana ni kwamba Mtume alikuwa akitoa mawaidha mara baada ya mara, tena kwa kiasi kifupi kifupi, sio maneno mengi sana marefu sana, ili watu wasiwakakimwa. Wana Aisha annaha rakibat ba'iran wa fihi su'uba, na imepokewa kutoka kwa Bibi Aisha kwamba yeye alimpanda ngamia na katika ngamia yule kulikuwa kuna ugumu. Fajalat turaddiduhu, akawa amrudisha, yani anamrudisha vile anavyokwenda, amrudisha kwa nguvu. Yuqalu ba'irun sabun idha kana ghaira munqadin wala dhalulin, Maana ugumu wa ngamia ni vile kuwa hatii wala hafuati vile atakavyo mwenyewe, ndio yaambiwa huyo ngamia huyo ni mgumu, ana suuba. Kwa sasa wakati huu ngamia wake Mtume sallallahu alaihi wasallam ni ngamia wa Aisha, alipokuwa katika hali ile, ikawa Bibi Aisha anamrudisha kwa nguvu na kuweza kumweka katika hali ya kutii. Mtume akamwambia, alaiki birifqi, jilazimishe upole, nenda naye taratibu, simfanyie fujo. Hata wanyama Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akiamrisha watendwe ihsani. Faslun fi khuluqihi sallallahu alaihi wasallama fil wafai. Hii ni fasli katika tabia za Mtume sallallahu alaihi wasallama katika kutekeleza ahadi, wa husni la ahadi, na uzuri wa ahadi, wasilati rahimi, na kuunga udugu. Haya yalikuwa ni mambo yake Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wa amma khuluquhu sallallahu alaihi wasallam fil wafai, na ama tabia ya Mtume sallallahu alaihi wasallam katika kutekeleza, wa husni la ahadi, na uzuri wa ahadi, wasilati rahimi, ni na kuunga udugu. Fahadathana alqadhi Abu Amir Muhammad ibn Ismail biqiraati alayhi, amenizungumza Qadhi Abu Amir Muhammad bin Ismail kwa kumsomea. Qala hadathana Abu Bakr Muhammad ibn Muhammad hadathana Abu Ishaq al-Habbalu hadathana Abu Muhammad an-Nahas hadathana Ibn al-Arabi qala hadathana Abu Daud qala hadathana Muhammad ibn Yahya qala hadathana Muhammad ibn Sinan qala hadathana Ibrahim ibn Tahman an Budayl an Abdul Karim ibn Abdullah ibn Shaqiq an abihi an Abdullah ibn Abi Hamsa qala bayatu an-nabiy sallallahu alayhi wasallam bibai'in qabla an yubatha, niliuziana na Mtume sallallahu alayhi wasallam bei kabla ya kupelekwa utume, kabla ya kupewa utume. Maanake ni kwamba bwana akafanya biashara na bwana mkubwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, wakati huo mtume akiwa hajapewa utume. Wa bakiyat lahu baqiya, na kikabaki kwake chenye kubaki, kwamba katika ile biashara yetu ikawa kuna kitu chake kimebaki kwangu mimi. Fawatuhu an atiyahu biha fi makanihi, nikampakiaga kumpelekea katika mahala pake, kwamba kile kitu chako kilichobaki nitakuletea. Fanasitu, nikasahau. Thumma dhakartu baada thalathi, kisha nikakumbuka baada ya siku tatu kwamba huyu bwana niliagana naye lakini sijampelekea. Fajitu, nikaja, kwa maana nikaja sasa kutekeleza kiaga. Faidha huwa fi makanihi, mara akawa katika mahala pake pale pale ambapo tuliagana nimpelekee chake. Faqala ya fata, Mtume akasema, kijana, laqad shakakta alayya, hakika umenipa tabu. Ana hahuna mundhu thalathin antadhiruka, mimi niko hapa tangu siku tatu na kungoja bwana.
Kungoja siku ya tatu, rafiki yangu bwana, umeniambia ndaniletea changu bwana, kwa sababu alikuwa ogopa akiondoka pale itakuwa amevunja ahadi. Ahadi ilikuwa ni kukutana pale.
Kwa alikuwa aendi kuswali, alikuwa aendi kuswali.
Sijui sasa kabla nubua, lakini hiyo shekhe, unaelewa? Kama sasa alikuwa haendi kuswali, hiyo ni kabla nubua.
Kama ni kuswali sasa pale pale
Hata hapo hapo pesa akaswali vile vile. Sasa akapiga rakaa zake, akimaliza atizama njia. Tunaendelea. Kwa sasa hii ndio hali yake. Hii hadithi asnadahu almusannifu min tariqi Abi Dauda, kwa maana hii hadithi Abi Daud rahmatullahi alayhi ameipokea. Na vile vile asema waqala al-Iraqi fi takhrij hadithi al-Ihya'i rawahu Abu Dauda wa ikhtalafa fi isnadi, sanadi yake ina ikhtilafu juu ya usahihi wake. Waqala Ibn Mahdi ma adhunnu Ibrahim ibn Tahman illa akhtaa fihi. Waqala Sheikh Abdul Qadir al-Arnaut fi hamish jami al-usuli fi isnadihi dhafun wa ittirab. Kwa kwamba sanadi hadithi ina udhaifu kwa ujumla, lakini kama tunavyojua kwamba ikiwa hadithi ni dhaifu haimaanishi kwamba si kweli kwamba maneno ya Mtume. Unaelewana? Haitumiki tu katika kuthibitisha hukumu, kuhalalisha na kuharamisha. Wa Anas kana an-nabiy sallallahu alayhi wasallama idha utiya bihadiyatin qala idhhabu biha ila baiti fulanin fa innaha kanat sadiqatan li Khadija. Mtume saa ingine alikuwa akipelekewa zawadi asema hii bwana ipeleke nyumbani kwa fulana, kwa mwanamke fulani, ipeleke pale. Fa innaha kanat sadiqatan li Khadija, kwani hakika mwanamke yule alikuwa ni rafiki wa Khadija. Kwa kuwa ni rafiki wa Khadija, basi pelekee. Innaha kanat tuhibbu Khadija, hakika mwanamke yule alikuwa akimpenda Khadija. Hii hadithi iko katika Al-Adab al-Mufrad Imam Bukhari. Maelezo haya yanaonyesha kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallam kwanza alimpenda sana Bibi Khadija. Umeelewana? Alimpenda sana Bibi Khadija kiasi kwamba anampenda anayempenda Bibi Khadija mpaka kumpelekea zawadi. Lakini alafu tunajifunza kwamba ukiwa na kipenzi chako alikwisha kufa, wale marafiki zake watende wema. Unaelewana? Man ahabba an yasila abahu fi qabrihi falyasil ikhwana abihi min ba'di. Sasa si ndugu tu, hata marafiki pia. Lakini wewe kama kuna mtu alikuwa apendwa na baba yako, baba kafa, wewe wamchukia, basi wewe umpendi baba. Na hata shekhe wako pia. Wewe kama shekhe wako wampenda, alafu ana mtu shekhe alikuwa ampenda, wewe ukamchukia, maanake wewe huna mapenzi na shekhe wako. Hiyo yani, hiyo ndo kawaida ya ulimwengu ulivyo. Tumeelewana eh? Kwa hiyo kama wapenzi wetu wamekufa, tuangalie sana wale waliokuwa wakiwapenda na tuangalie sana yale mambo yao. Umeelewana eh? Anasema wana Aisha taqalat ma ghitu ala mra'atin ma ghitu ala Khadija, sikumuonea wivu mimi mwanamke yoyote kama kiasi ambacho nimemuonea wivu Khadija. Pamoja kwamba mumewe huyu Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa na wake wengi, lakini asema wivu niliomuonea Khadija ulikuwa mkubwa sana. Kuntu asmauhu lima kuntu asmauhu yadhkuruha, kwa vile nilivyokuwa nikimsikia Mtume akimtaja Khadija. Wa in kana la yadhhabu shata fayuhdiha ila khalailiha, na hakika alikuwa Mtume sallallahu alayhi wasallama anachinja mbuzi Akamtoa sadaka kwa wapenzi wa Khadija. Umeelewana? Na hii imeletwa katika mlango wa nini? Khuluqihi fil wafai wa husni al-ahdi. Kwa hii ilikuwa ni katika wafau, kutekeleza mapenzi yake juu ya Khadija, kwamba je, angelikuwa hai ningelifanyaje? Unaelewana? Kwa kama mtu wako wajua angekuwa hai nisingelifanya jambo hili kwake, au ningelimfanyia hivi na hivi, basi akiwa amekufa usifanye, au mfanyie lile ambalo waona ungemfanyia. Wastadhanat alayhi ukhtuha fartaha ilaiha, na alihodisha kwa Mtume sallallahu alayhi wasallama dada yake Khadija ambaye ni Halatu bintu Khuwailid. Fartaha ilaiha, akafurahi Mtume sallallahu alayhi wasallama kwa kuhodisha kwake au kwa mwanamke huyo. Ikawa Mtume kafurahi kana kwamba kasikia hodi ya Khadija. Sawa. Wadakhalat alayhi imra'atun fahasha laha. Nadhani hapa tuishie hapa inshallah, tutakujanzia hapo. Wadakhalat alayhi imra'atun fahasha laha wa ahsana su'ala anha. Rabbana anfa'na bima 'allamtana, rabbi 'allimna alladhi yanfa'una, rabbi faqihna wa faqih ahlana wa qarabati lana fi dinina ma ahli al-qutri untha wa dhakar. Rabbi waffiqna wa waffiqhum lima tartadi qawlan wa fi'lan karama, warzuqil kulla halalan daima wa akhilla atqiya ulama, nahdha bil khair wa nukfa kulla shar. Rabbana aslih lana kulla shu'un wa aqirra birridha minkal uyun, waqdi anna rabbana kulla duyun qabla an ta'tiyana rusulul manun, waghfir anta akram man satar, wa salatullahi fawqa al-mustafa man ila al-haqqi da'ana wal wafa fi kitabin fihi lin-nasi shifa, wa ala al-ali al-kiram wa ala sahbi al-masabih ikhwan alayhi sirri wa مستقيم ربي فاغفر قلوبنا يسكننا واحلل عنا المشكلات. Naam.
Na maana hadithi pia inaonyesha kwamba kuwapenda wake za Mtume. Hadithi inaonyesha kwamba pia wapende wake za Mtume pia wapende wake za Mtume.
Ndio maanake sasa watu wake bwana walikuwa wakiwapenda, wanatakiwa tuwapende pia nao. Sasa
Kwa kuna swali kidogo hapo kwanza la kwanza kidogo jana Qur'an katika aya ya pili, wanadamu kama wa tuidahum imekuweka lamma fasala au lima fasala.
aya pili au ya tatu, alladhina yuqimuna salata wa yutuna zakata wa hum bil akhirati hum yuqinun. Ni katika Hajj
Lakini
ila bil-kalami wa muidahu lamma fasala bainahu wa baina al-khabar au lima fasala bainahu wa baina al-khabar, lima fasala, kwa sababu ya kilichopambanua.
Yake na dhati ya habari tena lima nzuri, ima lima fasala ma masdaria ni fasli au lima fasala, kwa sababu hicho kilichopambanua ambacho niyo bila hapo. Sasa hii lamma yafaa, lakini si nzuri kwa sababu itabidi tukadirie jawabu yake. Umeuidahum lamma fasala bainahu wa baina alkhabari aadahum, tukadirie hivyo kwa maana lima itakuwa nzuri.
Hapa hapo ya saba hapo wasema ai shu'batu narin fi ra'si fasili
Katika utani, katika ncha ya utani.
sana. Jana kuna swali niliulizwa kuhusu zaka, sema zaka inatoka katika mali.
Au.